Kweli usiwahi kudharau moyo wa mtu ulio na kitu cha kupigania. Mnamo tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 1990, dunia ilishangaa mazito kutoka katika mikono ya Buster Douglas katika pambano lake la uzito wa dunia, yaani World Heavyweight Title, ambapo alikuwa akipigana dhidi ya Mike Tyson. Siku chache kabla pambano hili, mama yake Douglas alisema kwamba mwanangu atakwenda kushinda pambano hili na ataibuka mshindi. Watu wengi waliibeza kauli hiyo, walimuona mama kama vile anasema tu, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kabla ya pambano, katika takwimu za mezani zilionyesha kuwa Mike Tyson alikuwa ameshinda mapambano 37 na mengi kati ya mapambano hayo aliyashinda kwa njia ya knockout. Lakini huyu Douglas yeye alikuwa amepigana mapambano yake 29 akiwa amepoteza manne na akitoa sare pambano moja. Kwa wastani wake sasa katika mapambano yake anaonekana alikuwa ameshinda mapambano 24 tu. Kwa hiyo ikawa ni kama hadithi ambayo itasimuliwa tu na mwisho wake unafahamika. Kwa hiyo wengi walijua tu Tyson atakwenda kuibuka mshindi katika pambano hilo. Cha kustaajabu kabisa, kabla pambano kuanza, hizo siku chache zilizokuwa zimebaki, mama yake Douglas alipoteza maisha. Kwa hiyo Douglas alikuwa anaandamwa na matatizo binafsi mengi sana, ila haikumfanya kusitisha pambano hilo. Aliamua kwenda ukumbini kupigana kwa sababu ndicho kitu alichokuwa amekwisha kukubaliana. Pambano lilianza katika raundi ya kwanza na lilienda mpaka raundi ya nane. Katika raundi ya nane Mike Tyson alibahatika kumweka Douglas chini, na alipomweka Douglas chini, mwamuzi akahesabu mpaka nne, Douglas akaweza kuamka tena. Alivyoamka, walivyokwenda kuendelea kupambana, basi kengele ikagonga kumaliza pambano, na ikawa nafasi ya dhahabu kabisa kuwahi kutokea kwenye maisha ya Douglas, kwa sababu bila vile Mike Tyson alikuwa na uwezo wa kulimaliza pambano hilo. Basi aliamka na kuanza kupigana pasipo kusimama. Alianza kupigana pasipo kuchoka. Alianza kupigana bila kuacha pointi yoyote. Alipigana mpaka alipohakikisha amemweka chini. Akashinda pambano hilo kwa knockout, ambapo watu wengi waliduaa, imewezekana vipi katika raundi ya mwisho Mike Tyson ameshindwa kuvumilia? Imewezekana vipi Douglas aliyekuwa anaonekana mchovu hawezi kushinda ameshinda? Dunia nzima iliduaa, dunia nzima ilibaki ikishangaa. Wengi walibaki midomo wazi kwa kushangaa kile kilichotokea katika ulingo wa ngumi. Wengi wakaamini kuwa kila jambo linawezekana. Douglas alidai kuwa kupigana sio nguvu za misuli tu, bali ni moyo na dhamira ya kupigania kwa ajili ya kitu ambacho kina maana kwako. Yeye maana ilikuwa ni kifo cha mama yake, kuithibitisha kauli ya mama yake aliyosema kwamba mwanangu atakwenda kushinda katika pambano hilo, mwanangu atakwenda kuibuka mshindi katika pambano hilo. Usiache kutufuatilia. Hii ni Huru TV na msimuliaji wako ni Dionisi Buyamba.